Asante sana mtazamaji, tumefikia kipindi cha Lala Salama. Wageni wangu ni watatu. Nafikiri mwelekezi wangu sijui ananipa muda gani kuweza kupata mawe. Naomba sita. Asante. Ili nigawanye mbili mbili kwa wageni wangu. Nafikiri nianze na wewe Jona.
Na mimi umeninyima muda sana, lakini ni sawa,
Hisia.
Au umezungumza?
tunaanza na Jona.
Sawa, sawa.
Nitahakikisha ni mbili mbili.
Kwanza nashukuru sana kwa fursa ya kuzungumza na Wakenya katika masuala ya mustakabali wa nchi.
Asante. Hisia tu. Naam, asante. Naam.
Niseme kwamba katika yale tumezungumzia kuhusu wanasiasa na haswa viongozi wetu, upande wa serikali niseme kwamba wanahitaji zaidi watu wengi ama viongozi wanaozungumzia kwa niaba ya rais ili wasije wakamweka rais katika hali ya kujibizana zaidi na watu wa upinzani. Kusema kweli wanasema mgala muwe na haki mpe. Kuna mambo fulani ambayo serikali imetekeleza ambayo ni mambo mazuri. Ukiangalia kwa mfano mambo ya inflation imeshuka kutoka 9 mpaka 4%, ukiangalia mambo ya dola imetoka 160 mpaka 130, au ukiangalia mambo kama ya sasa ndio nasema kwamba
Sasa hawa wakuzungumza kina nani? Kina mawaziri? Manake mara nyingi mawaziri wanaonekana wametatizika, wako kimya, ni kana kwamba ni yeye peke yake ndio sauti ya serikali.
wametatizika. Ninasema kwamba hilo ndio wafaa wazungumzie hilo. Wakizungumzia hilo itakuwa vizuri zaidi ili rais afocus kuangalia mambo ya maendeleo ya nchi. Na niseme kwamba ni muhimu rais kutembelea maeneo mbalimbali ili isionekane kwamba maeneo fulani yameachwa nyuma. Na kama hizi ziara anafanya. Kwa mfano hii weekend yuko nyumbani Kisii kuja kuzindua mambo mbalimbali. Kule Bonchari kuna uwanja wa ndege ambao umekwama ambao utazindua na miradi mbalimbali. Lakini pia nizungumzie sasa watu wa Gen Z, kwa sababu nazungumzia mustakabali wa nchi.
No.
Kampeni ya Tuko Kadi ni kampeni nzuri, lakini isije kawa kwamba ni ile inaitwa ni kama ni mhemko tu wa siku chache alafu watu wapotee. Kwa hivyo Gen Z wanaotutazama leo, ombi langu ni kwamba mujiandikishe kama wapiga kura na pia mjitokeze kupiga kura. Na muangalie viongozi wa upinzani ambao mpaka sasa hawajatueleza sera yao, na muangalie upande wa serikali na wale wanaoibuka ili tuweze kupata mustakabali ambao ama wajitokeze wenyewe.
Au watoe mmoja wao. Sawa. Kathy, muda wako Kathy.
Haya ndio maoni yangu.
Nafikiri tumekuwa na wakati mwema wa kuangalia mambo tofauti tofauti nchini. Lakini sasa kwangu mimi niseme kitu cha kwanza, vile iko sasa, ukiangalia pande ya upinzani na pia uangalie pande ya serikali, huwezi sema kuwa kuna yule ambaye anaweza ibuka mshindi kesho. Tuseme uchaguzi ukiitwa kesho, kuna ule sasa huyu ni outright na tunajua anaweza pata. Kumaanisha kuwa kuna kazi ambayo pande zote mbili wanafaa kufanya. Lakini game changer, hizi kadi ambazo zimewekelewa mezani mpaka mahali tumefika sasa. Tumechemsha maneno, tumechemsha mambo, na wale ambao watakuja kuleta tilting ama kugeuza mambo vile imekaa sahi ni vijana. Na mimi sitasema ni vijana wa Gen Z, nitasema ni vijana wote, kwa sababu pia sisi ambao tuko hapa sisi ni kina mama na ni vijana pia. Na hivyo ni vyema tujaribu ndio tukue na gumzo ambayo itaweza kupatia taifa mwelekeo, tutoke mambo ya slogans, tutoke mambo ya majibizano, tuanze kuulizana taifa lataka nini, ndio tusonge mbele, taifa lataka nini. Na tukiweza kujua kile ambacho taifa lataka, basi tutakuwa tumejibu maswali mingi na mingi ambayo Wanjiku mwenyewe amekuwa akijiuliza. Na nikimalizia niseme kuna picha ambazo nimeangalia pale za Mheshimiwa Raphael Tuju ambaye alikuwa waziri. Na mimi kwanza amekuwa hata Secretary General wa chama cha Jubilee na nimefanya kazi na yeye. Niseme saa zingine tuweza tukafanya mambo na tukaona kama ni mambo ya kawaida, lakini kile ambacho anapitia kwa sasa kunaweza kuwa kuna dosari na kuna makosa. Makosa yakipatikana, kuna zile njia ambazo zimeitikizwa ama zinaaminika kuwa zinaweza leta jibu kisheria na zifuatwe hizo. Lakini tukianza kuona picha kama zile tumeona, ni kama mtu ambaye anagadamizwa sana. Hiyo nayo ni njia ingine ya kuchochea wananchi. Na tunaweza kuanza kitu, uanze vita ile unaona ni kama unataka kuleta mtu chini, lakini ikaenda ikaleta matatizo kule mbeleni. Kwa hivyo mimi ningeomba serikali ya Kenya, hili jambo la Mheshimiwa Tuju likifuatwa, lifuatwe kwa mikakati ambayo inaitikishwa kisheria. Nao wale wako kwa upinzani, wacheni kufanya siasa na hii mambo ya Mheshimiwa Tuju, kwa sababu sasa wanachemsha siasa, hatujui tumwamini nani, kwa sababu kama ni mambo ya abduction tunajua kuna wale walijitokeza wakasema walikuwa wanajishika mateka na kisha wanatokea, lakini siasa si njema kwa hili jambo.
Asante.
Na tuendelee kumwombea apone. Nimeona amepelekwa pale Karen Hospital, augue pole.
Asante sana Kathy.
Oswald, kwa kumaliza.
Nimrod na mtazamaji, tuko katika kipindi ambacho ni muhimu sana katika demokrasia ya nchi, kipindi ambacho ni wakati wa mwananchi kuangalia ile kandarasi ambayo aliwapa wale ambao wameshikilia nyadhifa ambazo walichaguliwa na mwananchi, na mwananchi aweze kusahihisha kazi ambayo wamefanya. Mwananchi atasahihisha haya kupitia kwa sauti yake ambayo ni kura. Kwa hivyo mimi nasema Nimrod, Wakenya wote wakae wakiwa kadi na wakae wakiwa rada, wakiwa macho, tuangalie wakati huu kuelekea 2007, na ninajua ya kwamba uchaguzi huu utakuwa wa kipekee sana. Teknolojia itatumika kwa njia kubwa sana kuhakikisha ya kwamba Wakenya wote wanajitokeza na wote wanatoa kauli yao na sauti yao, na sauti ya mwana Mkenya itaheshimika.
Asante sana Oswell, dadangu Kathy, ndugu yangu John, anasema asante sana kwa muda wenu na kutusaidia kuendesha mada hii. Zikiwa na nafasi nyingine, bila shaka tutawaalika studio kwa mengine mengi zaidi. Mtazamaji, nasema asante kwa kutazama na pia waliochangia kupitia kuzungumza na ripota wetu mahali tofauti, tunasema asante. Hadi wakati mwingine, mchana mwema.